Hadi kufikia siku ya leo, matukio ya kutisha yametokea mengi sana, lakini kuna picha ambazo ukizitizama zitakupa maswali mengi sana. Moja kati ya picha ni hii ambayo unaitizama. Leo wacha tufungue kurasa tuweze kuitizama siri iliyojificha katika picha iliyoweza kuchorwa na mtaalamu kutokea duniani anaitwa Leonardo da Vinci. Huyu bwana Leonardo da Vinci alikuwa ni mtu mwenye vipaji vingi sana kutokea huko nchini Italia. Kwa kifupi, alikuwa ni mwanahisabati, mhandisi, mwanasayansi, mgunduzi, mwanaatomia, alikuwa pia ni mchoraji, mchongaji, msanifu wa ujenzi, pia alikuwa ni mwanabotania, bila kusahau alikuwa ni mwanamuziki pamoja na yeye alikuwa ndiye mwandishi. Vipaji vyake vyote hivyo viliweza kuzaa matunda mengi, na kuna mambo ambayo mpaka leo hii wanasayansi na wasanii na watu wengine wengi wanatumia, na bado mengine imebaki ni fumbo au kitendawili ambacho mpaka sasa hakijapata jawabu. Mfano wa kazi ambazo zinasifika sana ni kama ule mchoro wa Mona Lisa. Sasa bwana Leonardo da Vinci alizaliwa tarehe 15 April ya mwaka 1452. Mahali alipozaliwa ni Anchiano huko nchini Italia. Alifariki tarehe 2 Mei ya mwaka 1519. Kikubwa kwenye mada hii tunaenda kuzungumzia bwana Leonardo da Vinci kuhusiana na picha ambayo aliichora ambayo inafahamika kwa jina la Meza ya Bwana, ambapo Wakristo ndivyo wanavyosema. Bei ya picha hii gharama yake ni kiasi cha milioni 450.3. Kama unaweza kufika bei unaweza ukainunua, ila picha hii iliweza kununuliwa na Christie. Sasa tuachane na hayo yote, tuende katika mjadala, tuende katika mada husika juu ya picha hii. Picha hii mpaka leo inazidi kutoa tafakari nyingi sana ambazo zinazidi kuzidisha maswali mengi. Kwa jinsi unavyozidi kuichunguza ndipo unapopata maswali mengi ya kuweza kuitizama. Sio picha ya kishetani, sio picha ya kutisha, sio picha ya mauzauza, lakini kuna mengi sana ambayo nitakusimulia kuhusu picha hii. Ambapo picha hii inaonyesha kipindi Yesu akiandaa kalamu. Wale wanafunzi walikuwa wakiteta jambo kwa makundi makundi wakiwa watatu watatu, ambayo upande wa kushoto kuna kundi likiwa na watu watatu pia ambao ni wanaume, kama wakiwa na mshangao hivi, ama tunaweza tukasema walikuwa wanashangaa ama walikuwa wanalao jambo wanateta. Upande wa kushoto wa kundi la pili kuna wanaume wawili na mwanamke mmoja, ambapo picha hii inaweza kuonyesha mwanaume akiteta jambo kama kushawishi hivi akiwa na kisu mkono wake wa kulia, ambapo ukiitizama kwa umakini muonekano wa mwanamke na msogeleano wake na Yesu inaonyesha kama usogeleano wao upo mfano wa umbo la V na linawakilisha Valentine, yani wapendanao. Ambapo katika picha hii tafsiri yake, huyo ambaye unamuona katikati ni Yesu mwenyewe ambaye kama hafungamani na kundi lolote kwenye maongezi. Upande wa kulia kundi la kwanza linaonyesha kama walikuwa na mazungumzo ambayo kama wamekerwa ama kama kuna jambo ambalo kuna tofauti na kalamu hii. Na upande wa kulia kundi la pili ambalo lipo karibu sana na Yesu linaonyesha lina mengi ya kuongea, ambapo kwa sasa hivi tunaweza tukasema walikuwa ni machawa. Anyway, wacha tutizame zaidi mchoro huu na tuweze kumaliza. Katika mchoro huu unaonekana katika nyumba walipoweza kufanyia kalamu hiyo ya meza ya Bwana kuwa ina madirisha na wengine wanasema ni milango mitatu. Tuje upande wa madirisha pamoja na milango. Ujenzi huu wa madirisha na milango, vipimo vyake vyote kwenye mchoro huo ndivyo vipimo ambavyo vinaonekana katika piramidi yanayopatikana huko Mexico, Egypt pamoja na Indonesia. Lakini mapiramidi haya yenye mfumo huu ilikuwa ni sehemu kubwa ya kutunza mali ambazo zina utajiri na hazina kubwa sana. Katika vitabu vya dini vinaeleza kuhusu milango mitatu ya kuzimu katika Ufunuo 22:9-27, ambapo juu ya kila mlango paliandikwa mojawapo ya majina ya makabila 12 ya huko Israeli. Na ukiangalia Yesu alikuwa Israeli. Ukiangalia upande wa kushoto na kulia utaona wapo sita na huku sita katika Biblia Yohana 13:17. Kama nilivyokuambia, milango au madirisha yapo matatu na makundi ya watu pia yapo matatu matatu. Yohana 13:17, ambapo katika upande wa kushoto na kulia Tunaona kwa pembeni kama milango yenye giza, zikiwa upande wa kushoto 4 na kulia zikiwa 4. Waliopo kwenye kalamu wapo 12, ukigawa kwa makundi matatu unapata 4. Sasa kuna tafakari kubwa sana juu ya hii picha ambayo nitaendelea kukusimulia hapo kesho. Usitoke. Kama wewe ni mgeni, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Siku ya kesho nayo ni siku. Kesho nitakusimulia historia ya huyu mwamba, lakini pia nitakuelezea mambo mengi ya msingi ambayo hujawahi kuyafahamu kuhusu michoro hii, lakini pia tutaweza kuchambua mchoro wa Mona Lisa na tafsiri yake ambayo wengi hatujawahi kuufahamu. Karibu sana, mimi naitwa Jimmygodfrey. Hii ni BONGOSTARMEDIA. Siku ya kesho nayo ni siku. Ungana nasi hapa hapa, tutaweza kuchambua kiuzuri zaidi mchoro huu ambao unafahamika kama Meza ya Bwana, mchoro ambao una tafsiri kubwa na siri yake inayoweza kuwasumbua wanasayansi wengi ulimwenguni.